Na kwingineko, wakaazi wa Lowarengak eneo bunge la Turkana Kaskazini wanalalamikia serikali ya kaunti ya Turkana kwa kukosa kukamilisha mradi wa kujenga soko jipya kwa miaka 7 sasa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel, wenyeji wanataka serikali iharakishe shughuli ya kumaliza ujenzi wa soko hilo, la sivyo walibomoe.
Wakazi wa kijiji cha Lowarengak eneo bunge la Turkana ya Kaskazini wanalalamikia serikali ya kaunti ya Turkana kwa kutenga pesa za kujenga soko hilo miaka 7 iliyopita na kufikia sasa soko halijakamilika na kuzinduliwa.
Na pia kama community tumeangalia hii market haina maana kwetu, ndio maana tunauliza ya kuwa pesa ya serikali yenye ilikuwa inatumika kwa hii market haina maana.
Hii project ambayo imejengwa kwa ajili yetu imekuwa ni choo miaka 7 saa hii. Ni choo tu ambayo watu wanatumia, watu wanakulia miraa, yaani vitu mbaya mbaya ambaye sisi hatujapata usaidizi.
Soko hili ambalo linakisiwa kugharimu shilingi milioni 9 limesalia mahame, msitu wa mti wa madhenge ukijaa hapa.
Sisi hatuoni maana hii kitu hapa. Imekuwa ni choo, sio market. Tunaita saizi ni choo. Kwa sababu saizi mavi ni mingi, watu wanakulia miraa. Yaani hata compound mkiona hivi madhenge imejaa. Sasa tutasema hii ni project gani?
Kama njia ya kukwamua uchumi na biashara miongoni mwa wakazi wa Turkana, ugatuzi ulipoanza mwaka wa 2013, kaunti iliamua kujenga soko katika wadi 30 kwa kila wadi, soko ambazo hazitumiki kwa sasa.
Hata project yenyewe ndio hii sasa imebomoka bomoka bomoka hapa. Hata tulikuwa tunaomba, kwani pesa wakati wanatenga simtumie mzuri ndio watu watumie hiyo project kuliko sasa project wa construct alafu hakuna kitu watu wanafanya ndani.
Kama pia wangefanya hiyo pesa watusaidie kama sisi vijana tufanyie our own project, ingekuwa imetusaidia. Hii mambo ya saizi ya market kujengwa hapa haina maana, haitusaidii sisi.
Hatujapata usaidizi. Heri hata wakuja wabomoe kuliko maneno mengine. Ama sisi tubomoe. Sisi hatuoni maana hii kitu hapa.
Wakazi wa Lowarengak wanalaumu serikali ya kaunti ya Turkana kwa kujenga soko hili ambalo kwa miaka 7 sasa halijawahi kutumika. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka soko la Lowarengak, Turkana Kaskazini.